Afisa maendeleo wa mkoa wa Kigoma Msafiri Nzunuri amesema kumekuwa na idadi kubwa ya wasichana wenye umri chini ya miaka 18 kupata ujauzito na wengi wako nje ya shule, hali inayowafanya washindwe kutimiza ndoto zao, hivyo ni vyema wakaitumia fursa hiyo kurudi shule, na kwamba serikali ina lengo la kuhakikisha mtoto wa kike anapata haki ya kupata elimu.
Kwa hiyo sisi kama watu wa maendeleo ya jamii tuko tunafuatilia kujua ni vijana wangapi sasa wataenroll ili kuweza kuendelea na masomo yao. Huo ulikuwa form 1, ule ulikuwa form 2, ule ulikuwa form 3, nafasi bado ipo. Usisahau, maana elimu ina umuhimu katika maisha ya mtu. Usije ukaridhika na hali uliyofikia. Hapana, bado maisha ni marefu. Sisi kazi yetu kubwa ni kuongea na wazazi, ni kuhamasisha jamii iweze kuondoa ule unyanyapaa, iweze kuwaunga mkono, iweze kuwapa ushirikiano ili ukisoma usome vizuri.
Kwa sasa tunafanya namna gani tunachokifanya sasa hivi tuna siku za lishe za mtaa na tunatoa elimu ya afya juu ya udumavu na utapiamlo, lakini pia tunatoa elimu ya lishe na namna ya kuandaa vyakula lishe kwa wazazi na kwa watoto wetu.
Wakizungumza mara baada ya kupewa vitendea kazi na elimu rika kuhusu afya ya uzazi kutoka chama cha wakunga Tanzania TAMA, wasichana ambao walikatisha masomo na waliozaa chini ya umri wamesema wako tayari kurudi shule, huku afisa miradi wa chama cha wakunga Tanzania TAMA Lucy Mabada akieleza kuwa wamewatambua vijana katika wilaya za Kakonko, Kibondo, Kasulu na Uvinza ili kuwasaidia kuunda vikundi na kuwapa mbinu za kukabiliana na umaskini na changamoto za unyanyapaa.
Tumepata uwezo wa kujitambua, vile vile tuna ujasiri wa kuweza kusimama na kujieleza mbele ya watu. Kutokana na hii elimu ambayo umetupatia, hata vijana wenzetu huko vijijini, naamini mimba za utotoni na magonjwa ya zinaa yamepungua kutokana na elimu ambayo tunaenda kuwaelimisha huko vijana wenzetu.
Wanahitaji msaada wa kisaikolojia na kijamii ili kuweza kumudu na kuishi na hali hiyo ya kunyanyapaliwa na kukataliwa. Wasipopata msaada, hasa elimu ya afya ya uzazi, ikiwepo jinsi ya kuzuia ujauzito usiopangiliwa, ni rahisi kuanguka kwenye tatizo la kupata ujauzito mwingine. Kuwahamasisha vijana waliojifungua katika umri mdogo kuhusu umuhimu wa kupeleka watoto wao kwenye kliniki. Pia kuhamasisha vijana hawa kuhusu kupata huduma za afya ya uzazi, ikiwemo uzazi wa mpango pamoja na matibabu ya magonjwa ya ngono kutoka kwenye vituo vya kutolea huduma za afya vilivyo karibu.
Kadislausi Ezekieli, Kasulu, Kigoma,